Naibu Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Mwinjuma hali maarufu kama Mwana FA amekutana na msanii Mac Voice kusikiliza malalamiko yake baada ya Mac Voice kutoa malalamiko kuhusiana na issue inayoendelea yeye pamoja na management yake hapo awali. Tunamzungumzia Rayvanny anayemiliki lebo ya Next Level Music. Naibu waziri amesema serikali imeanza kufuatilia kwa ukaribu sakata hilo la Mac Voice na Rayvanny ili mradi kila mtu apate haki yake inayostahiki. Nikukumbushe tu kwamba Mwana FA pia ni msanii, kwa hiyo migogoro kati ya wasanii na lebo anaijua vizuri zaidi, na ndio maana serikali imeamua kulichunguza hili swala kiundani. Unajua serikali haiwezaki kufanya maamuzi kwa kusikiliza upande mmoja, kwa hiyo lazima itamuita na Rayvanny na yeye isikilize. Unajua binadamu wapo hivi, akiwa anajitetea yeye kama yeye, unaweza ukahisi yeye anaonewa, yule mwingine anamuonea mwenzie, lakini wanapokuwa wanaitwa kila mmoja akaanza kueleza matatizo yake na ile mikataba ikatolewa, wanaweza wakapata suluhisho ambalo lina haki pande zote mbili. Kwa hiyo uamuzi wa serikali huko sawa kabisa kwamba unatakiwa ulichunguze hili swala, sio kwa ajili ya kusikiliza tu sehemu moja, lazima isikilize pande zote mbili. Unaweza ukashangaa Rayvanny naye akaitwa akatoa maelezo yake yakaonekana yako sawa, na huyu Mac Voice akatoa maelezo yake yakaonekana yako sawa, kwa sababu kila binadamu ameumbwa kuvutia upande wake. Lakini serikali kwa sababu inakuwa ina utaalamu wa kuchunguza hivyo vitu kiundani zaidi, inaweza ikajua kabisa yupi anaongea ukweli, yupi anaongea uongo. Na pia hizi mikataba zinazokuwa zimeandikwa kwa wasanii pamoja na management huwa zinasaidia sana, na hata kwenye malipo unapokuwa msanii analipwa lazima kuna ushahidi unakuwa unaonekana. Kwa hiyo serikali itachunguza vitu vingi sana mpaka kubaini yupi yuko sahihi na yupi hayuko sahihi. Migogoro ya wasanii na management imekuwa ni mingi sana, haswa pale msanii anapokuwa tayari kaishafika juu, tunaanza kuona yanaibuka mambo mengi ambayo tulikuwa tuyajui. Tofauti na awali, msanii akiwa yuko chini tunakuwa tusikii migogoro ya aina yoyote, lakini akishakuwa tu ni mkubwa au kashapata jina tunaanza kuona kunatokea migogoro ya hapa na pale, na sio tu kwenye nchi yetu, ni nchi tofauti tofauti tunaona vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo linakuwa lipo kwa msanii au tatizo linakuwa lipo kwenye management? Ila management za hapa Tanzania zimekuwa zinakumbana sana na hilo sakata, tofauti na management za wenzetu huko Marekani. Unakuta msanii anaweza kakaa kwenye management miaka mingi sana mpaka anafikia hatua ya kuitwa legend, lakini bado yuko kwenye management yake ile ile. Management zetu sisi unakuta zinamtoa msanii bado ni mchanga kabisa na zinawekeza kweli, yani zinawekeza kweli, lakini ikifikia tu msanii akajulikana linaanza kuwa tena ni tatizo jingine, mvutano unakuwa ni mkubwa sana, kama inavyotokea leo Mac Voice na Rayvanny. Sasa hatujajua tatizo huwa liko wapi. Tatizo liko kwa msanii au tatizo liko kwenye management? Na hata ukimsikiliza Mac Voice vizuri kwenye malalamiko yake utasikia akidai vitu vyake, yani kwamba management na vitu vyake inatakiwa impe ili aachane nayo salama, kila mmoja afanye majukumu yake. Sasa kinachonishangaza ni kwamba mbona azungumzii swala la kuvunja mkataba, yani kwamba sasa mimi hii management utaratibu wake umenishinda, kwa hiyo nimeamua kuvunja mkataba kwa sababu wao tulikubaliana kuna 1, 2, 3 wameshindwa kukamilisha mkataba huo, na akaamua kufuata utaratibu wa mkataba unavyosema. Lakini yeye tumesikia akienda tu moja kwa moja kudai vitu vyake. Na hapo tukimsikiliza Mac Voice vizuri, amekuwa akidai kwamba hana mkataba, na mkataba huo yeye alikuwa anachukua 40%, Rayvanny alikuwa anachukua 60%. Sasa kinachonishangaza ni kwamba ina maana Mac Voice kipindi anausaini ule mkataba yeye hakuwa na mwanasheria, kwa sababu swala kama hili lilitakiwa kwanza lianzie kwa wanasheria, likishatoka kwa wanasheria ambao walikuwepo kipindi wanasainisha na zile mikataba. Kama lingekuwa limeshindikana kule, inamaanisha ndo lingekuja kuwekwa public. Kama tunavyokumbuka kwenye mvutano wa Diamond na Harmonize, kilichofanyika pale, unajua havikuwekwa vitu public na Harmonize kwenda kulia kwa mashabiki. Yeye alichofanya tu, walikuwepo wanasheria wakapelekana mpaka mahakamani, wakawa wamemalizana kisheria, kwa sababu unajua kama swala mlilianzisha kimikataba inamaanisha ni swala lilianza kisheria na inatakiwa liishe kisheria. Mimi hapo kidogo kuna ukakasi kidogo ambao siuelewi vizuri, kwa sababu nimemsikiliza Mac Voice akizungumza kwa uzuri kabisa na hatua alizozifuata. Ninavyohisi, sina uhakika, inaonekana Mac Voice huu mkataba aliusaini yeye akiwa hana mwanasheria, ila tu kampuni ilikuwa na mwanasheria. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu yeye angekuwa na mwanasheria moja kwa moja hili swala angemwachia mwanasheria, mwanasheria angepambana nalo, na walipofikia kwa sasa inamaanisha lingekuwa tayari limeshaenda mahakamani na tukaanza kusikia mvutano huko mahakamani. Lakini kwa hili siwezi kumlaumu Mac Voice. Unajua mtu akiwa na nia ya kutoka, hasa kwa wasanii hawa, anakuwaga yuko tayari kufanya lolote lile ili mradi tu afikie malengo yale aliyokuwa akiyataka, lakini akiweza kufika bila kufuata hatua hii. Sasa ni kwa wasanii wengi nitakuwa mjifunze, ambao hamjatoka au mnaenda kusaini mikataba na lebo tofauti tofauti, zijue haki zako kabla hujafanya tukio, yani hujaingia kwenye makubaliano, zijue haki zako. Wasanii wengi wanafanya makubaliano lakini anakuwa hajui haki zake, na hata kama anazijua hajui. Kwa mfano kama endapo lebo ikivunja mkataba, haki zangu mimi nitazipataje? Yani nitachukua hatua gani mpaka niweze kupata haki zangu? Hiyo inakuwa ni shida sana kwa wasanii hata na watu wengine tofauti tofauti. Unakuta mtu anaingia kwenye mkataba vizuri kabisa akiwa na imani kabisa kwamba hao wanaingia nao kwenye mkataba hawawezi kuvunja. Hapana, hii mikataba inaandaliwa na binadamu na binadamu pia wapo kwa ajili ya kuvunja sheria wengine. Kwa hiyo ni kujua tu kabisa huu mkataba mimi na usaini utanilinda mimi au itamlinda yule, lakini ikitokea mmojawapo akavunja mkataba ni hatua gani zinafuatwa? Maana kuna vitu vingine unaweza ukaamua kuviweka public, watu wakawa na kushangaa, huu mkataba si uliingia mwenyewe, sasa ni vipi? Kwa hiyo mkataba mnapokuwa mmeuanza kisheria ni vizuri ukajua kabisa mkataba huu nimeanza kisheria ili huyu akivunja nitaumaliza vipi kisheria. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwa wasanii, kwa Mac Voice kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako King Fenya. Hii ni Best Nasso TV. Kama unatufuatilia kupitia YouTube usisahau kutusubscribe, ila Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina ili ili la Best Nasso. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi nasema bye bye.